Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu maajabu ya miti, uweze kujua mengi kuhusu maajabu yanayopatikana ndani ya uchawi, ili uweze kujua mengi maajabu yanapatikana kwa majini. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kupata ufumbuzi zaidi. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya njema, salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Mwenyezi Mungu nakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Amin, amin. Amani idumu Tanzania na iendelee kudumu Tanzania. Amin. Amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Naomba utulivu, naomba utulivu wote mlio hapa, naomba utulivu. Haya, tulieni sasa. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, leo nataka nizungumze swala zima la matukio. Swala zima la matukio yanasababishwa na majini. Lakini kuna matukio yanasababishwa na wanga na kuna matukio yanasababishwa na majini. Ni vitu viwili tofauti. Mwanga ama ni mchawi kwa jina lingine, wana matukio yao wanawasababishia watu, lakini vile vile na kuna mashetani ambao ni majini, nao wana matukio yao wanasababishia watu. Sasa hapa lazima tujue kwamba kuna matukio yanaweza kukukuta likawa tukio hili ni la mwanga ama mchawi, lakini kuna matukio yanaweza kukukuta likawa tukio hili la sheitani, jini sheitani, jini sheitani. Lakini kuna matukio mengine yanakuwa ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa tunataka tuangalie jinsi gani matukio yanasababishwa na majini. Au tuanze na wanga? Eti jamani,
Wanga.
Tuanze na wanga. Lakini wanga tumezungumza sana. Sasa sawa, basi tuanze na hilo tukio ambalo linasababishwa na wanga kwenda usiku. Kwa mfano mtu unaweza ukawa una nani? Una shughuli ya kuifanya, sio shughuli ngoma, sikusudii ngoma, na kusudia kibarua. Unaweza ukawa na kibarua ama unaweza ukawa na kazi. Maana kusema kibarua, wengi sana watu vijijini wanajua vibarua vya kulima, Kulima vibarua vipande vimongwe. Kulima vimongwe. Kibarua kwa mfano umeajiriwa na tajiri. Umeajiriwa na tajiri. Sasa tukio la mchawi ama mwanga asiyopenda maendeleo yako, yeye anachofanya ni kukurudisha nyuma kimaendeleo, kwamba kukufanya ufukuzwe kazi, kukufanya ugombane na bosi wako, kukufanya uchukiwe, usisikilizwe na mtu yote. Lakini hata majini pia wanaweza kukufanya hivi. Hata majini wanaweza kukufanya hivi, kwa sababu kuna kipindi kilichopita nilisema uchawi wanaoroga si binadamu, hata majini pia wanaroga. Wako majini wanaroga watu, lakini ili ukilisema litakuwa geni katika masikio ya watu, mwalimu akaishiwa. Jini anaweza kumloga mtu? Jini anapata maslahi gani kumloga mtu? Jini anakuloga, na jini kukuloga kwake nikasema tutazungumza kwenye kipindi kijacho. Mmechagua nini? Nimesema tuanze na wachawi kwanza, alafu tutakuja kuangalia majini wanalogaje kwenye kipindi kijacho. Sasa leo tunaanza na wachawi. Mchawi anapokwenda kukuloga anachukua majina yako matatu. Anachukua majina mangapi? Matatu. Akishachukua majina matatu, ndiyo sasa mchawi analoga kwa kutumia hurufi mama. Hurufi mama ina maana Jina lako herufi ya mwanzo, herufi ya kati na herufi ya mwisho, na jina la mzazi wako atachukua kama analijua, la herufi ya mwanzo, ya kati na ya mwisho, ama la mama yako, ama la ukoo. Maana hata ikiwa jina la babu linaloga, na hata ikiwa jina nani hujulikani jina lako nani, vile vile unalogeka. Uchawi unaenda kwa hisia, uchawi unakwenda kwa kuwashumu. Unajua kuwashumu? Uchawi unaenda kwa makusudu, makusudio, dhamira ya yule mchawi. Mimi nataka kumloga yule, lakini simjui jina lake, lakini atamloga na uchawi utafanyaje? Utamfika, kwa sababu makusudio yake ama nia yake ni kumloga yule mtu ambaye amemkusudia. Kinachofanyikana cha kwanza kabisa, zinachukuliwa siku 7 za wiki. Waganga hapa naomba tuwe makini, Tuwe makini kwamba zinachukuliwa siku ngapi? Siku 7. Lakini hili kwa mganga mdogo mdogo tu huwezi ukajua. Huwezi ukajua mganga mdogo mdogo. Wanajua watu wakubwa, waganga wakubwa ndio wanajua habari hizi. Sio mtu analogwa tu. Ukiloga ovyo ndugu yangu utakwenda umjue mtu yukoje, umjue mtu ana kinga gani, utapigwa pigo, litakurudia mwenyewe. Kwa hiyo kinachofanyikana pale, wanachukua, nikisema tunachukua ndio tunaloga. Wanachukua, mchawi anachukua siku 7. Siku 7, katika siku 7 anaangalia herufi gani leo ni mumkin nakupenda. Herufi gani inaendana jina lako. Akiona katika zile herufi mama za zile siku 7 zile, siku na Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kuna ngapi? Inaanza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Siku 7 hizo. Kwa hiyo anachukua zile namba za herufi ambapo inaendana na jina lako. Kwa hiyo yeye sio kila mtu anaoga Jumanne. Jamani tuelewane. Mkasikia uchawi siku ya Jumanne, siku ya vile kila mtu analoga Jumanne. Kuna mtu mwingine ukampiga Jumanne umpati nyota yake. Kutokana nyota haiendani na siku ambayo wewe unaipiga. Nilisema kila mtu ana nyota na kila nyota ina siku yake, sawa, ya kutua. Na maana nilipotua ndio nyota nilipofanyaje, ninapopigwa. Naelewa vizuri sijui hapo? Mtanielewa? Uelewa? Mtaelewa mbona? Mtaelewa vizuri. Kwa hiyo siku 7 tunaangalia zile majumaa masaba, majuma 7 yale, na jina lako kuna herufi gani ya mwanzo inaendana na jina lako, kuna herufi gani ya kati ama inaendana na jina lako, ama kuna herufi gani ya mwisho inaendana na jina lako, ama kuna herufi gani inaendana na ukoo wako, jina la ukoo lile maarufu yani iliyofu. Alafu hata kama ikiwa si nisemeje, mtanielewa. Ikiwa mfano utambuliki, mwizi kaja kuiba, yani kuja muona mwizi na huna chochote cha kumlogea pale. Kwa hiyo kinachotumika pale ni lile neno sarka kwa lugha ya Kiarabu, ni mwizi anatumika pale. Lakini kwa upande wa miti wa Waswahili watasema tu aliyeniibia au aliyeiba kitu fulani, sawa, Aliyeiba kitu fulani ndio kitatumika. Sasa aliyeiba na yale majumaa yatatafutwa, hii herufi ya nani mama katika hii aliyeiba na herufi ya masiku mama ziko hapo. Akishachukua zile tayari zile herufi zile, ndio sasa ukaziweka ukapima nyota zako za kuona ziko sawa, unajua huyu sasa huyu nampiga Jumaa kadhaa kutokana na herufi yake imekamata jina la Jumaa fulani. Sijui mnanielewa, sijui nikisema Jumaa, yani basi tuseme siku, herufi yako imekamata jina lake la siku fulani. Kwa hiyo unatakiwa upigwe kwa kutumia siku hiyo. Lakini tukija katika nani, katika Jumanne, Jumanne ni mama. Siku ya Jumanne ni mama. Unaweza ukafanya, lakini mtu kasimpate. Sasa kama yule mtu ndo nyota yake katika siku ile pale ndo unapiga, Ndio mambo unakuta najibu kwa haraka, ikiwa uchawi wa mapenzi, ikiwa uchawi wa kuangamiza. Maana hata wa mapenzi nayo ni uchawi. Namuita mume wangu, namuita bwana wangu, yule anasema namuita mke wangu, anataka kumuita mke wake, anataka kumuita mume wake, unapiga siku ile. Kama itakuwa nyota zimeoana siku hiyo, basi kazi yako itaenda kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo unachoangalia kwanza, lazima tujue kupima masiku, tujue hurufi mama zinapatikana vipi ndani ya masiku, sio tunaloga. Ndio maana nilisema katika kipindi kilichopita, na bado maswali haya yanakuwa mengi kwangu kwamba mwalimu eti wananiuliza naweza kutoka kwa mganga, mganga kabla hajafanya dawa akakupa sahani, akakupa chungu, chungu akasema mume wako ndio huyu, na hapo hapo hajafanya chochote mganga, mume anapiga simu anaomba msamaha. Uchawi huo haukogo. Hakuna uchawi wa sampuli huo, hakuna uganga wa design kama hiyo. Sio kama sijui, nasema hakuna. Funueni vitabu vyote vya uganga, tafuteni miti yote. Ili uweze kuloga lazima ufanye uchawi, uloge. Ndio uchawi mtu ufanyeje? Umfike. Na ule uchawi wenyewe unapofanya, lazima ule uchawi unatafuta siku yake. Unaweza ukafanya leo, sawa, kama siku ndio leo ukapata jibu leo. Unaweza ukafanya leo ndani ya wiki moja, siku 7 ukapata majibu. Ina maana yule mtu nyota yake itakutana na nini? Na ile siku. Na ndio maana akasema asihru hawai, uchawi unaenda na upepo. Ruhi unaenda na upepo, unasaka mashariki bale. Upepo ukienda kaskazini ule upo unasaka, ukienda kusini upo unasaka, ukienda magharibi upo unasaka, ukienda mashariki upo unafanyaje? Unasaka. Sio umechoma dawa zako, sio umemnuia mtu kumuita, nachoma dawa hii, nachoma nafsi yako fulani bin fulani, kama dawa hii ilivyoungua nafsi yako iungue, kama dawa ilivyolipuka nafsi yako ilipuke, uwe na mapenzi na mimi kokote uliko, usile usilale, akili yako mawazo yako ya kwangu mimi, kama unavyofilika moshi huu, kama unavyofilika moshi huu, kama unavyofuka moshi huu, na wewe mawazo yako yafuke uje kwangu. Ndio pale ukachomewa, unasikia kama ni mwanaume umelala ndani, unasikia matamanio ya kumtamani mtu, unamvutia hisia, unainuka unaenda chooni, unataka kuoga, unaona ovyo, unatafuta simu, unatafuta tarehe na picha yake. Kama sasa hapo tena hapo ndio unakuta sasa ushampigia simu hapatikani. Unahangaika kwa sababu nini? Uchawi sasa ushakutana na siku yako, na ndio sasa ushakumbana nao. Unaweza ukachoma dawa sasa hivi na siku yako ikawa leo, lakini ukapata majibu sio kabla ya dawa, baada ya dawa. Hakuna mganga eti anasema anafanya kitu tu kabla hata dawa haijafanyika, mume wako ndio huyu. Angalia kwenye chungu, maana mda anapiga simu hata dawa hujafanya, uganga hujafanya. Hujafanya uganga. Wewe swala liwe mtu aomba samani muda huo, hakuna. Hakuna. Mimi bwana nikwambieni, uganga ni kazi kama kazi nyingine mnavyoziona. Na kawaida ya kazi kila mmoja anaheshimu kazi yake. Sasa na mimi uganga na uheshimu sana kwa sababu ni kazi yangu. Lakini kuna kwa kweli nataka tuseme ukweli. Na wateja ofisini pale wengi wamejaa pale, wanalalamika kunilalamikia, mwalimu tunisaidie mimi shida yangu, shida yangu mimi mtu wangu kaondoka. Unamuuliza ushawahi kuhangaika kwa wataalamu? Akwambia nimemaliza waganga. Facebook huko nimemaliza. YouTube ndio usiseme. Lakini YouTube kwa hamna waganga sampu hivi. Sijawahi waona. Mganga cha madawa ndio huo akwambia kweke chungu mundo, sijaona hiyo. Lakini Facebook ni wengi sana. Nimekwenda nimetoa hela, nimeenda pale nimechoma, nimepewa madawa, nimefanyiwa, hakuna lolote. Sasa nyinyi wateja naye simtia akili jamani. Hivi nakuulizeni swali, tuache utani, tuongee ukweli, tuache masiala, ukweli usimame hivi. Hivi mimi nitoke nikamloge mwanamke alinikimbia, alafu niende kwenye mtandao, mganga asante na mwandishi wa habari, mimi nilimsaidia mume wangu, mke wangu alinikimbia, wewe nimemloga karudi. Wewe inaingia akilini hiyo?
Aingie,
Jamani,
hamna kitu kama
unamtangaza mtu umemloga, mwanamke anajiona kwa mtandao, hey, kumbe mimi kurudi kwangu hapa nililogwa.
Familia yake inaona wazazi wake, mtoto wetu alikuwa anapata tabu kwa mwanaume fulani, kumbe karudishwa amerogwa. Inaingia akilini jamani. Sitaki mniletee malalamiko kama hayo, mimi sitaki. Mtu akienda kwa mtaalamu wa sampu kama hiyo kwangu asije, asinieleze kabisa habari kama hizo. Na nikigundua ananieleza habari kama hizo, simtibii. Siwezi kumsaidia. Kwa sababu maswali kwa kila siku ni haya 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 haya, wakati tuna mambo mengi tunataka kuyajua watu tuyasome. Hata kila siku tunaongea haya. Kila siku ni haya haya tu. Walengo wa Facebook. Pelekeni hela yenu, pelekeni hela zenu, hela zinawasha, pelekeni. Huyo unapo uchawi sambuyo. Hata Firauni alipokutana na Musa, Firauni laanatullahi alayhi na Mwenyezi Mungu alipokutana na Nabii Musa, walipofanya mashindano, Musa alikuwa anatumia uwezo aliompa Mwenyezi Mungu, sawa, kwa cheo alichompa Mwenyezi Mungu. Firauni alikusanya wachawi, walipewa amri wachawi wadondoshe fimbo zao chini, nani kamba zao chini, lakini hawakutupa, walianza kuziandaa kwanza. Waliziandaa kabisa zile kamba, zikawa sasa ziko tayari, ndio zikadondoshwa chini, zikaja kuwekwa nyoka. Ndipo Mungu akamwambia Musa, na wewe tupa fimbo yako chini. Na yeye Musa akaweka nyoka fimbo yake, vinyoka vya wachawi vile vyote fyu vikaliwa vidogo vidogo. Vikaliwa. Sasa sio kila siku tunakaa tuna discuss swala moja tu, mnauliza maswali kuhusu waganga Facebook, waganga Facebook. Sasa mnakwenda, kabla ujenda nipigie simu, mwalimu, ni kuna mganga nimemuona yuko 1 2 3, nataka kwenda kufuata usaidizi, kuna hili na hili na hili. Je, hapa nikienda mwalimu ikoje? Mimi nitakwambia nenda, huyu anafaa au huyu ana hivi, au achana naye, ni mkora, tapeli, maana yake mwizi, muuni. Uganga sio kitu masiala. Uganga sio kitu maskhara. Uganga, unajua mimi nilikuwa siku moja nilikuwa nimefika sehemu kwenye shughuli, nikakutana na walimu zangu walionisomesha. Tulikwenda kwenye shughuli ya uganga, nikakutana na walimu zangu ambao wamenisomesha zaidi ya 10 kwenye ile shughuli. Kwa hiyo tukafanya shughuli, lakini baadaye ikawekwa chakula watu wale. Kwa hiyo kuna ndoo ile kunawia maji. Msifanye, sikilizeni, hiyo nilifanya mimi, nyinyi msifanye hivyo. Baada ile ndoo waliponawa walimu zangu, mimi nikatika ile maji nikanywa, lakini walinawa kabla ya nini? Kabla hawajala, ndo maji ya mwanzo. Mimi nikatoa kikombe, baada ya kuwanawisha nikanywa. Wakaniuliza, kwa nini unakunywa maji ambayo sisi tumenawa? Unajua tumeshika nini? Niliangalia nikatabasamu, sikuwapa jibu, nikanyamaza kimya. Lakini baadaye mwalimu wangu mmoja akaniuliza, kwa nini nimekunywa maji mimi nilionawa na wamenawa watu wengi? Kama mwalimu, wale wote wale pale uliona pale, mimi walimu zangu kama wewe wamesomesha. Hii ni heshima kwangu juu yenu, naonyesha kwamba mimi nawatii na wajali, sina kingine mwalimu. Lakini ni somo kubwa sana. Bibi yangu mmoja, sio nikisema bibi wa Kenya unajua mwanamke mke, bibi mmoja katika mabibi walionisomesha katika shughuli za utibabu, alinipa faida ya kunywa maji ya watu wakubwa. Lakini kwa sasa msinywe, kwa sababu sasa hivi maradhi mengi, sawa, kuna corona, mtu kanawa, kuna TB, kuna maradhi tofauti tofauti, kuna ukoma. Ukinywa maji ya watu walionao kupata matatizo utajijua mwenyewe. Msifanye hivyo. Hiyo ni zamani, mimi wakati kwa mdogo mdogo zamani nilikuwa na nani nilioteshwa ndani ya ruya. Labda nikwambie ni siri. Na bibi yangu mmoja alikuwa yeye ananisomesha kwa usingizi nikilala. Kwa hiyo ndo akanipa amri kwamba nipende kunywa maji kama hayo tena ninapokwenda kwenye shughuli, na ndo maana nikayanywa yale maji. Lakini faida niliyoipata mimi katika yale maji kunywa nitakuja kuambia kwenye kipindi kijacho, lakini kwa sababu muda umekuwa mchache, hata yale madhara ambayo ya mchawi hatujayachambua vizuri, lakini tuseme mchawi atachukua nini? Atachukua nyota yako, ataifanya nyota yako kwa njia ya panda, ataifanya nyota yako kwa kaburi, Sawa? Hizo sehemu ndo ambayo watu wanaenda kuloga. Ataifanya nyota yako kwa jalala, yani dampo. Kwa dampo. Ataifanya nyota yako chooni. Yote ni kumfanya mtu kumtia nuksi. Ataifanya nyota yako kwa kisiki, mti umekatwa, alafu umekufa ule mti, kile kisiki kile kikubwa, kile shina la mti kubwa, anaenda nafikia pale. Atafanya kwenye kivuli cha mti kukutia kiza, mambo yako yasifanyaje? Yasiende. Sasa hapa inatakiwa utaalamu wa kuweza kujua namba ya siku na namba ya majina yule mtu. Kwa hiyo ukiangalia ndio unakuja kujua huyu kumbe amelogwa hapa, unaenda unafungua. Huyu amelogwa hapa, unaenda unafungua. Na dawa za kufungua uchawi na sampo kama hii nilishafundisha kwenye vipindi vilivyopita. Wote nadhani tunafahamu. Wote tunafahamu, kuanzia nyinyi watazamaji mnaofuatilia kipindi chetu, kuanzia nyinyi mafundi wenzangu, washehe wakubwa, viongozi wakubwa mpo hapa, nyinyi mnajua mshana nini, msha nini. Nishafundisha hivyo vitu. Kwa hiyo sasa niseme kwamba uharibifu wa mchawi kumharibu mtu. Uharibifu wa nini? Wa mchawi kumharibu mtu. Kwa hiyo mchawi analoga mchana, anaweza akaloga usiku. Nikisema mchawi sizungumzii mwanga anayeruka juu kukwanga. Sizungumzii mwanga anaenda kumtoa mtu kalala, nazungumzia mchawi. Mchawi ni mtu wa kawaida yoyote yule, anaenda kwa mganga kwenda kumloga mwenzie asifanikiwe, huyo ni mchawi. Anaenda kumloga mwenzie kumvuta aje, mimi naita hao ni wachawi, kwa sababu unatumika pale, unatumika uchawi, hautumiki uganga. Uganga kazi yake ni kutibu tu. Naumwa tumbo, leta dawa tumbo ninywe. Naumwa kichwa, leta dawa kichwa. Naumwa jipu, leta dawa jipu. Jipu linapona, kichwa kinapona, tumbo linapona. Huyo ndo mganga. Lakini ukiona mtu eti nataka dawa biashara maandazi yangu atoke, wanza kwa siuze uze wewe. Unasema uganga ni uchawi, unafunga nzio siuze uze wewe. Huo ni uchawi. Mvuto ni uchawi, maana uchawi katika sehemu nyingi. Mvuto wa biashara ni uchawi, mvuto wa mapenzi ni uchawi. Tunaelewana? Tunaelewana. Mimi na miteja kibao kwa inakuja pale wanawake, sio miteja kula unga, hawa wanawake wanakuja. Mimi nataka niende kule, nikienda kule mzungu fulani, hivi mzungu fulani, lakini siwataji majina na wahifadhi samani. Wewe mwalimu wewe, tunakuja kwako na sisi unatuvua nguo ndugu yangu. Si waadhiri, lakini nasema ule ni uchawi. Mnachokichukua mjue mnachukua ni uchawi, sio mnachukua uganga. Huo sio uganga, mnachukua uchawi. Ukija kwangu mimi kutaka dawa ya mvuto wa biashara, huo ni uchawi umechukua. Ukitaka mimi nipendwe sio na wanaume, huo uchawi umechukua, kwa sababu unagharibu akili za watu kwa kutumia madawa. Watu wanakuja kwako bila kujielewa, unawavuta. Huo nini? Ni uchawi. Mimi nina shamba langu nataka kuuza, huo ni uchawi. Lakini kuna dua. Kuna nini? Kuna dua. Dua nazo zipo. Sasa wewe unataka uchawi, kwamba mwalimu nataka nifanye dua niuze biashara yangu. Unamwomba shika ubani huo, unamtia Fatiha, unamsomea visomo pale, anaenda unamwomba Mwenyezi Mungu anafanikiwa. Huo sio uchawi. Tuelewane, maana msije mkanipa hoja baadaye. Huo sio uchawi kwa sababu amefuata nini? Dua. Lakini kuna au maombi kwa jina lingine. Lakini kuna ile kumpa kitu mtu, hichi kitu kiwa nacho kitakufanyia hivi. Kitu hichi hichi ukienda kazini utaheshimika, utapata cheo. Kitu hichi hichi bosi wako atakunyenyekea, utamuendesha unavyotaka. Huo ni uchawi bwana. Sawa? Dua anaombwa Mungu. Dua anaombwa nani? Mungu ndo anaombwa. Kwa hiyo niseme kwa kusema haya, kipindi chetu leo ni kifupi, tuendelee na maswali ya kawaida. Tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.